الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni kumcha Allah pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo na kutekeleza mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani itakuwa ni njia ya mafanikio makubwa. Na kwanza kabisa tumshukuru yeye Allah kwa kutupa neema yetu hii ya Uislamu. Lakini pili, tushukuru sana kujikuta kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad bila kuomba. Kwani ikiwa mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, tena si sehemu moja kutajwa, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, amepata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, tukizingatia mtume mwenyewe anatupenda mno? Na kuthibitisha hilo alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa sababu ya watu wake. Na mimi pia nimepewa dua, lakini yangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba nipate kuwaombea watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithahu. Kwa ajili yake basi furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa nyoyo zetu zinaburudika Zinanafasika. Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai ndani ya vifua vyetu, ndani ya nyoyo zetu. Hakika tunampenda. Leo Ijumaa, kila mmoja akajitahidi kutafuta kanzu iko wapi, mswaki uko wapi, kwa sababu haya ni mapenzi. Moyo una kazi mbili. Kazi ya kwanza kupenda, kazi ya pili kuchukia. Na tarjama wa moyo ulimi, na ulimi hauwezi kubainisha sana kilichokuwepo moyoni, kidogo tu. Mtu akikwambia nakupenda, basi ujue moyoni kuna habari kubwa, kwa sababu kuna wengi unawapenda lakini huwezi kuwadiriki, huwaambii. Dada fulani ananichanganya, lakini nimekufa, mwambie, naogopa. Sasa wewe utaka aone tu ishara zile. Kwa hiyo ukifikia stage ukimwambia mtu nakupenda, wewe umezama katika mapenzi makubwa. Na ukimpenda mtu, unaweza ukamwona binti sehemu umempenda, basi maeneo yale kila saa unapitisha bodaboda lako, gari lako, sasa umempenda. Chanzo cha kuvaa kanzu kama hizi na nyie kukaa kwa hamu, atasema nini leo? Na hata na mimi natoka huko nawaza nikaongee mada gani pale, katika kuzungumzia dhulma, katika kuzungumzia amani. Mwisho namuuliza shekhe wangu, tunaenda kusema nini? Au tuwaangalie wamekaaje ndio tujue tufuata kumfuata Mtume Muhammad, kwamba sasa hawa tuwakorogee meseji gani walewe na mpenzi wao Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunampenda sana, lakini ajabu ilioje, yeye anatupenda kwanza kuliko sisi tunavyompenda. Ajabu zaidi, anatupenda kuliko sisi tunavyojipenda. Maajabu makubwa. Alikuwa akiukamata mkono wa Sayyidina Anas ibn Malik. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu alipelekwa kwa Mtume, mtoto mdogo miaka 6-7. Nenda kalelewe kwa Mtume, mtumikie Mtume, mheshimu Mtume. Sasa mmoja anasema ukipita pazia la kwanza la pili chumbani kwa Anas, unaingia nyumbani kwa Mtume Muhammad. Sasa mmoja alikuwa akikamata ule mkono wa Sayyidina Anas akiwa anajipangusa, huu mkono huu ulimgusa Mtume Muhammad, alikuwa akijipakapaka nao mpaka mmoja akauliza, a antum, hivi nyinyi ni watu ambao raaitum Rasulullah biayunikum hadhihi, hivi kweli nyinyi ni watu ambao mlimuona Mtume kwa macho yenu haya kabisa, mmemuona? Ambia naam, nahnu raaina Rasulullah biayunina hadhihi, ni kweli sisi ni watu ambao tulimuona Mtume kwa macho yetu kabisa, fizikali, ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, si tumemuona. A antum, hivi nyinyi ni watu ambao amsaktum Rasulullah biaidikum hadhihi, mtaka kutuambia nyinyi ni watu ambao mlimshika Mtume kwa mikono yenu hii kabisa? Ambia si kumshika na kumkumbatia na kumbusu, biaidina hadhihi, tumemshika ndo sisi. A antum kallamtum Rasulullah, nyinyi watu ambao mmemzungumzisha Mtume bialsinatikum hadhihi, kwa ndimi zenu hizi. Ambia naam, sisi tumeongea naye Mtume, sauti kubwa, sauti ndogo, sauti ya mapenzi, sauti ya furaha, bialsinatina hadhihi, kwa ndimi zetu hizi tumeongea naye.
Akaambia tibtum, wallahi mmepata bahati kubwa, mna bahati nyie. Lakini yeye akasema, sasa si nikwambie Mtume alisema nini juu ya nyie ambao hamjamuona? Alisema uditu, natamani kuwaona ikhwani, ndugu zangu, natamani kuwaona ndugu zangu, ahbabi, vipenzi vyangu mimi. Sahaba akasema walasna hababak, sisi sio ndugu, sisi sio vipenzi. Akasema antum masahabi, nyinyi ni jamaa zangu, nyinyi ni wenzangu, nyinyi ni sahaba zangu, wa ikhwani, lakini ndugu zangu hasa man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja huko kitunda huko baada ya mimi kuondoka. Kwanza nathibitisha watanipenda kuliko ninyi, halafu wakishakuja wa amana bi walam yarauni, wakaniamini, wakakusanyika Ijumaa, wakakaa msikitini, wakaalikana. Haya mapenzi yangu hawajaniona, sijui wangeniona ingekuwaje. Nyewe mnaniona, lakini mkiwatafuta watu walladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, watu wanaoamini ghaibu ndio hao. Sasa hawa wameniamini hawajaniona. Kisha Mtume akaongeza thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Mtume akasema amepata bakhti, amepata kongere, amepata daraja ya pepo. Liman raani wa amana bi, alioniona akaniamini, kama targhibu tu mara moja. Kisha Mtume asema bakhti yake tena, bakhti yake tena, mpaka mara saba. Liman amana bi walam yarani, kila alioniamini na ile hali hajaniona. Tukazane mapenzi, tumwenzini Mtume, na kumwenzi kwake si kusema tu, ni mutabaa. Na mutabaa uko njia tatu: fi suratihi, ile shakli yake Mtume Muhammad, muonekano wake uwe ndio muonekano wetu. Mara nyingine watu wanakuwa na upenzi na mashekhe wao mpaka mtu anatembea kama shekhe wake, mtu anafunga kilemba kama shekhe wake, kwa sababu anampenda yule shekhe wake. Sasa sisi mpenzi wetu ni Mtume Muhammad, shakli yake, sura yake, kuanzia utosi mpaka chini ya nyayo za miguu, kavaa vipi Mtume Muhammad? Uwe ndo uvaaji wangu mimi. Wenzetu walikuwa kiakti mpaka kutembea kwake. Ilikuwa sahaba anaenda mwisho wa ukuta, mwisho wa ukuta mpaka asubuhi, mke wake kamtizama kwenye sturi, sio kwamba wanasali, anamwambia hebu nitizame kama nitatembea angalau hatua moja kama alokuwa akitembea Rasulullah. Mpaka asubuhi, ambia hapo umepatia, basi furaha kutwa nzima. Alikuwa Mtume akienda kwenye kulatain kutawadha, basi wanasukumana, kila mmoja agusane ile mikono yake na Mtume Muhammad. Ihtajama Rasulullah, Mtume katoa damu chafu ya kafanya chuku, katoa damu chafu mwilini, hata kampa sahaba yake akaambia kamwage. Sahaba yule alipofika jalalani baada ya kumwaga, kainywa damu ya Mtume Muhammad. Walikuwa na mapenzi makubwa, lakini na sisi hawatushindi kwa sababu tuna kibali kutoka kwa Mtume Muhammad. Sasa leo nilikuwa nataka nizungumze kidogo akhlaki zake, tuige, tumfuate muonekano siratihi, lakini miendo yake, akioa vipi, akiacha vipi, akiamiliana vipi na watu Mtume, akikopesha vipi, akiacha vipi, lakini sariratihi, uchungu wake wa ndani, ukereketwa wake. Lakini leo nitaizungumzia historia yake Mtume kuja kwake. Muda ungetosha, ilikuwa nianze kabla ya kuja dunia ilikuwaje, maisha ya babu zake, lakini tuelezee hii sehemu tu ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad.
Na fikra nimeipatia hapa katika mimbar, na hisi kupitia hili tutazidi kumpenda kwa sababu tutamwenzi. Waswahili wanasema sio kujua hakuthamini. Akipita mtu hapa anakusalimia, Sheikh, salamu alaikum, utakuwa unaitikia wa alaikum salam, jambo bwana, so humjui. Lakini ukiambia unamjua mchezaji fulani wa mpira, unamjua shekhe fulani, kama unampenda basi ndo aliopita. Acha utani kaka bwana, ndo yeye. Angalia sasa hivi akirudi, Sheikh salamu alaikum, wa alaikum salam, jambo kaka, na macho unayatoa, pengine atakuita akakupa chochote kitu. Ndio Sayyidina Zainul Abidin anasema kunna nuallamu al-maghaz kama nuallam suratun min al-Quran. Katika kuisoma historia ya Mtume Muhammad tulikuwa tunasoma mpaka vita vyote alivyopigana, kila hatua walikuwa hawaachi kabisa, na walimsoma sana. Abdallah bin Umar alikatazwa kwenda kwenye vita vya Badri kwa sababu alikuwa mdogo, lakini vita vingine alishiriki akiwa pamoja na Mtume Muhammad. Alitembelea msikiti fulani, akamkuta tabiina mmoja anatoa historia ya vita vile, akimzungumzia Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu. Akaitoa historia tabiina huyu, kumbe Abdallah mwenyewe yuko ndani ya msikiti. Alipomaliza akaja akampa mkono, Sheikh, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akutunze akhui. Ambia, kwa nini unaniombea dua? Ambia, kwa sampuli hii wallahi dini haitopotea. Kuna watu wanampenda Mtume wamehifadhi tarehe zake kichwani. Akamwambia, kwa nini unasema? Ambia, hiyo ghazwa unaoisimulia na huyo sahaba uliokuwa ukimsimulia ndio mimi Abdallah bin Umar. Akamwambia, ungezuia bwana, nakosea mwenyewe upo. Ambia, unakosea wapi? Mengine mimi mwenyewe nimeshiriki nimesahau, umekuja kunikumbusha leo hapo, umenikumbusha leo. Kwa sampuli hii Mtume ana wapenzi wengi na hakikatan dini haiwezi kupotea. Babake Mtume anaitwa Abdullah, mamake anaitwa Amina binti Wahab. Wakati babake Mtume Muhammad alivyomuoa Mama Amina, wanasema laqad asha maha ayaman, waliishi kidogo tu masiku. Mzee Abdallah alikuwa kijana wa miaka 18 sana, 18, akaenda Syria kufanya biashara, akakata mwezi mzima. Waarabu ndio njia zao, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, kaskazini mwa Maka na kusini ni saba Yemeni na Syria au Suria. Wana tabia ya kwenda kufanya biashara sehemu hizo. Kaoa, baada ya saba kaondoka kufanya biashara, mwezi hakurudi. Mama Amina akajihisi na dalili za ujauzito, akasema nikirudi, akirudi mume wangu nimweleze nimepata mimba, atafurahi. Msafara ukarudi, Mama Amina akauliza, mume wangu yuko wapi? Akaambia, mumeo tulivyofika Madina alipata homa na akafa na tumemzika. Akahuzunika, akalea mimba yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala. Mimba ya mama yake Mtume ya miujiza. Mama Amina hakupata uzito ile miezi 9, tumbo lake halikuwa na kiungulia wala hakupata uzito, kwa sababu Mtume Muhammad yeye ni nuru, hakubeba matope, alibeba nuru. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Allah ni nuru, Qur'ani ni nuru, Mtume ni nuru. Ya lalasaf, Waislamu wa leo tunaishi katika kiza cha ilmu, kiza cha ilmu, kiza cha tabia njema. Utafikiri mtume wetu si nuru. Ndo maana hakuwa hata na kivuli, hakuwa na kivuli, kwa sababu angekuwa na kivuli, kivuli saa nyingine kinagusa jalala, lakini mara nyingine Sahaba anakuwa naye, pengine wangekikanyaga ikashushwa ile heshima yake Mtume Muhammad. Ndio maana vile anavyoona mbele nyuma ndio hivyo hivyo, kwa sababu fuvu la kichwa halikumzuia yeye, ni nuru. Kwa mama yake mimba yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqala, akalea mwenyewe mtoto, baadaye akamzaa Mtume akiwa yatima. Walam yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia urithi wa chochote, hana kitu. Wakati anamlea, falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam, ilipofikia umri miaka 4 miaka 6, mamake akamwambia, twende kidogo Madina nikaone wajomba zako, lakini na wewe na mimi tukaone kaburi la babako. Wakaenda mpaka Madina. Katika safari hii alienda mama yake Mtume Muhammad, alienda babu yake anaitwa Abdul Muttalib, alienda na mtumishi wa baba yake anaitwa Ummu Aiman, na Mtume mwenyewe wakaenda. Hapo ana miaka 4. Wakaona kaburi, wakaona wajomba, wakafunga safari wanarudi Maka. Falamma balagha min Abwa wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, walipofika kijiji kinaitwa Abwa, kipo katikati ya Maka na Madina, mamake Mtume akaumwa pale na akapoteza uyatima. Mtume akapoteza uhai, Mtume akaupokea uyatima tena akiwa chini ya umri wa miaka 6. Kwa miaka 4 akamkosa mama yake. Pembeni yuko Ummu Aiman. Mtume akiwa na miaka 4 akasema maneno mazito haya, Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, naomba wewe uwe mamangu baada ya mimi kumkosa mama, sina pa kuita tena mama. Wakarudi. Waliporudi akalelewa na babu yake. Baada an kafalahu sanatain, alipomlea miaka 2 tu, mata jadduhu, babu yake naye akaondoka. Kisha ikabidi alelewe na ammi yake mzee Abu Talib. Akawa Mtume yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu analelewa mkono wa yule. Huyu mzee Abu Talib kumlea Mtume, sifa yake kubwa, kana faqira, katika wale mafukara wa Maka yeye namba 1, kathirul iyal wa qalilul mal, alikuwa na watoto wengi lakini mchache wa mali. Miongoni mwa watoto huyu mtoto wake Mtume Muhammad, lakini kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, akampenda kuliko anavyowapenda watoto wake. Na tabia za Mtume, kana kani'an bima kasamahu Allah, alikuwa mwenye kutosheka sana Mtume, na sifa hii akatuhimiza nayo, alaikum bilqanaa, alqanaatu kanzun la yafna. Wakati alipomlea, falamma balagha umruhu tasia, ilipofika miaka 9 akasafiri naye Mtume kwenda mpaka nchi ya Syria kwa biashara. Mtoto wa miaka 9 mmeona wapi nyie anafanya biashara? Ni maisha magumu. Mzee Abu Talib akaona kujikwamua, hebu ngoja nitoke, ngoja nitoke naye Muhammad. Falamma qulba min Busra, walipofikia mji wa Iraq unaitwa Basra, raahu rahib, wakamwona mwanawachuoni wa Kinasara. Yule mwanachuoni wa Kinasara akamfuata mzee Abu Talib akamwambia, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani huyu? Akaogopa pengine atakapokamatwa, mtoto mdogo, ilikuwa aende shule. Akamwambia, ibni, ni mtoto wangu. Yule Bahira asema, wallahi la yumkin an yakunu abuhu hayyan, mtoto huyu haiwezekani baba yake yuko hai, huyu atakuwa ni yatima na wewe unanidanganya. Ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Asema hadha ibnu akhi, huyu kweli ni yatima, ni mtoto wa kaka yangu, mtoto wa ndugu yangu.
Kafariki, nimemchukua na mlea. Akasema sasa nakuambia yalokuwepo, sayakunu akhirul anbiya, huyu mtoto ni wa mwisho wa mitume, na ninakupa nasiha, mrudishe, usiendelee na safari. Katika vitabu vyetu ameandikwa huyu ana alama. Mashekhe wetu wa Kiyahudi wa Kinasara wakimjua watamuua, khaufan min aduwi yatarakabuhu, atauliwa huyu, mrudishe, hii ni hatari. Kisha Bahira akamuuliza Mtume, ishtara fi manamika, hebu niambie ukilala unaona nini? Mtume akamwambia, nikiota kitu basi kinakuwa live baadaye. Nikiota leo, nikiamka hicho kitu kitatokea vile vile. Yani ndoto zake, kana idha raa shay'an fi manamihi yatahaqqaqa fi yaqadhatihi, lazima kiwe live. Yule Bahira asema, na kuapia billata wal uz, na hapa kwa Lata na Uz ndo wewe. Mtume akamwambia, la takhalifuni billati wal uz, aliambia astakhalifuka billata wal uz, na kuapia kwa Lata na Uzza. Mtume akiwa miaka 9 ambia la takhalifuni billata wal uz, na kuheshimu, usithubutu kuniapia kwa Lata na Uz. Hakuna kitu ninakichukia ala wajhi al-ardh, katika uso wa dunia, kama kusikia sanamu la Lata na Uz. Sipendi kusikia hizo habari. Bahira akasema nimeamini. Katika dalili za vitabu vyetu, nabii huyu tokea udogoni mwake atachukia masanamu ya Lata na Uz. Ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Tashkiri ya kwanza, masanamu ya hame. Alipoingia Makka pale fathu Makka, akiwa anayagusa yale masanamu, qul jaa alhaq, waambie imekuja haki. Ikishakuja haki, batili inaondoka. Akawa anaya kejeli masanamu kama yale. Warujza fahjur. Miongoni mwa tabia ya Mtume hataki masanamu, na iwe ndio tabia yetu. Wakarudi baada an balagha umruhu 25 sana, aliporudi Mtume akakaa akawa mtu mzima, akaingia baligh, akafika miaka 25, kutoka miaka 9 25. Akawa Mtume habweteki, anatafuta kazi. Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi kwa kwenda Maka kuhiji peke yake na kufunga, illa bitalabil maish, ku struggle, we born to suffer. Tumezaliwa kuhangaika, lazima uhangaike. Na Mtume kisha asema inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anapata shida, anaumia, anateseka, usingizi wake wa tabu, lakini anatafuta chumo lake la halali. Ujue Allah anakupenda. Hata wakucheke, umebeba tenga, unauza hereni, waambie Allah ananipenda. Na kama atakupenda atakuingiza peponi. Kazi ni jambo muhimu sana. Na Mtume, fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta shaykhun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta tajiran fa uswatuka Muhammadun. Ukiwa mzee kiigo chako ni Mtume, kuna mambo ya uzee kayafanya. Ukiwa single kigezo chako ni Mtume. Ukiwa huna kazi, maisha yote ni kumwiga yeye. Sasa Mtume hapo akatafuta vibarua, akasikia kuna bibi mmoja dhatu sharfin wa dhatu malin watastajiru rijala fi maliha. Yuko bibi mmoja ni mtukufu, ana pesa, anatoa ajira. Mtume akatardhilia, na bibi mwenyewe anaitwa Sayyida Khadijatul Kubra. Akaenda kwa Bi Khadija akamkuta ana masna makampuni, ni mwanamke lakini ana mamlaka makubwa, watu wengi wanafanya kazi kwake. Mambo ya ndoa yanamsumbua na pesa zake, akaachana nayo. Sasa wanaume kila leo vijogoo vinakuja, takutunza, takupenda. Akasema hawana lolote, hawa tamaa, wameona pesa.
Wameona mzigo, kafunga mlango wa kuolewa, hataki kuchanganywa. Lakini alivyokuja Mtume Muhammad, yeye mwenyewe kampenda Mtume Muhammad. Angalia tabia Waislamu zinauza, akhlaki zinauza. Wahiya allati khatbatuhu, yeye ndo kamtongoza Mtume akawa halali na utajiri wake. Ana shoga yake anaitwa Nafisa radhiallahu ta'ala anha. Akamwambia Nafisa, mimi nashindwa kulala. Kwa nini? Muhammad anaisumbua akili yangu, na mimi kumwambia hata naogopa. Nenda kaunganishe mambo, ukifanikiwa utapata mzigo. Nafisa huyo kaenda mbio, amtafuta Muhammad. Wewe Muhammad, ah, mimi hapa unasemaje? Akamwambia ala tatazawaji, oi, miaka 25. Akamwambia nataka kuoa, lakini nitamuoa nani? Mzee wangu Abu Talib hatuna kitu. Akaambia bosi wako Khadija atakaumuoe. Mimi? Ambia naam. Tena anakuita hivi sasa. Mambo yanaanzia mbali, yakaenda yakaenda, mara mke na mume. Wakati huo Mtume ana miaka 25 na Saida Khadija ana miaka mingapi? 40. Amezidiwa miaka 15 na mkewe, lakini hasatan waliishi mapenzi mazuri mpaka wakaishi miaka 25 ya ndoa. Walam yatazawaj ghairaha hatta tuwfiya Khadija, hakuwahi kuoa mpaka akafa. Na wanawake wanasemaga wanaume wa siku hizi ni watu wa bid'a, si watu wa sunna. Mbona hamumfuati Mtume katika kuoa? Kwa sababu Mtume kaoa mke wa mwanzo, laqad asha maaha 25 sana, miaka 25 hakuongeza mke wa pili. Sasa ilikuwa wanaume wa leo ukioa sasa hivi usiongeze mke wa pili mpaka ifikie miaka 25 au usubiri yule wa kwanza afe. Wakaambiwa huyo Khadija, laqad asha ma'aha ma'ishatan radiyatan la tasma fiha laghiya, hakuwahi kumkera Mtume wala kumuudhi, walipatana na Mtume ashawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Ni lulu, ni neema. Ni kweli ni lulu. Mtume aliipataje? Silaha mbili, ukweli na uaminifu. Inshallah tukome hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki nasi tuwe wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul.